Lakini sasa hivi ndo naanza kumuelewa sasa kwa kauli yake ile anasema kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Kwa namna gani? Unaona hapa juzi sisi vijana ameamuru tupewe ekari 10 10 kwa ajili ya kilimo, na kilimo chenyewe sio tu cha kutegemea mvua, ni kilimo cha kisasa ambao tunaenda kufundishwa namna ya kulima kisasa. Na kwa nini nasema kwamba ile slogan ya viwanda niona kama vile kama haitaenda, lakini naona kabisa yeye ameenda sasa kwenye shina, kwenye msingi kwamba ili viwanda viwe na malighafi lazima kilimo kikae vizuri. Na yeye ameenda mbele zaidi. Zamani tulikuwa tushazoea kilimo uti wa mgongo, lakini yeye sasa kilimo anaenda kuweka kilimo cha kisasa. Kwa hiyo hapo atakuwa ametatua kwanza swala la chakula litakuwa limekaa vizuri, lakini pia malighafi itakuwa imekaa vizuri ya kwenda viwandani. Viwanda vitaanza kufanya kazi. Lakini kuna swala moja ambalo vijana tunatakiwa tujivunie kwa huyu mama, ni swala la ajira. Yaani kama kijana utalalamika kwamba hauna ajira, kiukweli unatakiwa utafakari sana. Huyu mama ana akili na hekima sana. Anatakiwa aungwe mkono sana, sana sana sana. Mimi kama Teacher Edo, I'm proud of you mama. Yaani najivunia sana kwa huyu mama. Lakini pia nimpongeze Waziri Bashe kwa misimamo yake na anavyosimamia kilimo. Hakika hili jambo likitimia, ile maono ya Magufuli ya kutaka tulishe East Africa na Afrika na dunia nzima inawezekana. Kama huu mpango tu ukienda wa kilimo ekari 10 10, fanya tu hata imagination, tupate vijana 10,000, vijana 10,000 ambao watakuwa na ekari 10 10, tutapata ekari kama 100,000, 100,000. Yaani tutakuwa na chakula cha kutosha sana. Tutakuwa na mazao yenye malighafi ya kwenda viwandani ya kutosha sana. Kwa hiyo viwanda vitafufuka na mambo yataendelea. Kwa hiyo I'm proud of you mama, lakini pia nimpongeze sana kwa hii hatua. Natamani yani kitu ianze leo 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 ili vijana sisi tunufaike. Watanzania tumuunge mkono mama, na time will tell, muda utatuambia, muda sio mrefu watu watamuelewa kama mimi nilivyomuelewa sana. Yeah, yetu macho.